Na kwamba Ukristo haukuwepo kabla ya Yesu. So ina maana Musa alikuwa sio Mkristo.
Musa hakuwa Mkristo.
Na Ibrahim
Huo ni ukweli. Abrahamu hakuwa Mkristo.
walikuwa
Takbir!
Walikuwa wa dini ya Uyahudi, dini ya Kiyahudi, ya Kiyahudi.
dini ya kia moja. Haya, Musa
Na ukisoma kwa maandiko ya kale wanasema, maandiko fulani anasema walikuwa wanafuata ile njia.
gani hiyo
Sasa hiyo njia bwana haijatajwa kwa Biblia, wanasema tu walikuwa wa ile njia ambayo Biblia haijaitaja, lakini inasema ile njia, walikuwa wa ile njia.
ambayo haijulikani? Asante, tuachane na Musa na Ibrahimu. Hiyo ni elimu kubwa. Yesu baada ya kuondoka, hao wengine waliojiita Wakristo walitokea wapi tena? Na Yesu hakuwaacha.
Sasa hawa ambao walijiita Wakristo ni Yesu sasa amekuja, Kristo amekuja. Wale ambao wangemfuata ama wangekuwa wafuasi wake, wewe ungetaka waitwe nani?
Nani?
Wewe.
Mimi Waislamu.
Waislamu kivipi? Sasa huyu ni Kristo.
Kwa sababu nauliza hivi, tuwaze kama watu wazima, si ndio?
Kweli
Yesu alipokuwa duniani kulikuwa na kanisa,
hakukuwa na kanisa, walikuwa wanaenda kwa masinagogi ama hekalu ambalo lilikuwa Yerusalemu.
na hii sinagogi kwa mujibu wa Biblia ni nini?
Sinagogi
Kwa mujibu wa Biblia.
kwa mujibu wa Biblia, sinagogi inaitwa sinagogi. Kama kuna andiko ambalo linasema, kama kuna andiko unajua linasema Mathayo sura ya 7 sinagogi ni nini, niambie wewe.
Waliofasiri Biblia
Sasa waliofasiri walitokea hapa Tanzania ni ile kuna hiyo ambayo unataka kunielezea ambayo imetafsiriwa hapa Tanzania kwa ilitafsiriwa na Wakenya na Watanzania wakatafsiri Union Version.
Biblia wakasema
Pale nyuma wameandika hivi, wakiulizwa sinagogi ni nini, wao wenyewe wanasema, yani wakiangalia waliona ni kama msikiti wa Wayahudi. Wakati wao wenyewe walikosea sana kwa sababu kama hii sinagogi ni msikiti wa Wayahudi haiwezi kuwa sahihi, kwa sababu wao waliotafsiri walifikiria hivyo.
wao kwa hivyo walikosea. Na hekalo ni nini?
Katika Biblia nzima ningependa unionyeshe katika andiko ambalo linasema Mathayo 24 mstari wa 33 sinagogi.
Hekalo ni nini?
Yesu akaingia kwa sinagogi, msikiti wa Wayahudi. Hakuna kitu kama hicho. Hayo ni mambo ambayo yaliandikwa, na huo uwezekano mkubwa ni kwamba wale ambao walitafsiri Biblia kutoka Tanzania walikuwa Waislamu.
Tukubali. Rudia tena,
Huenda uwezekano mkubwa sana ni kwamba wale ambao walikuwa wanasaidia, kwa sababu Waswahili wengi walikuwa Waislamu.
ni Waislamu.
Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana wangeulizwa maneno haya yana maana gani, wakasema hii sinagogi hii huenda ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sisi Waislamu tumewasaidia kuandika kitabu chenu.
Uwezekano mkubwa upo kwa sababu Waswahili wengi walikuwa ni Waislamu kipindi hicho.
Yaani si tuandike Biblia.
Kuna uwezekano mkubwa wa tafsiri wa Union Version peke yake.
Yaani si asante.
Union Version ndio ina hiyo kitu tu inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, na mnapenda kuitumia.
Asante. Asante.
Kwa hivyo kuna mkono wenu hapo.
Kwa hivyo sisi Waislamu tufasiri Biblia alafu tusiokoke. Muone ni hatari hiyo. Asante sana. Alafu sisi tumetafsiri Biblia ili mjue Kiswahili, alafu Namanga mnatuambia tusisome Biblia yetu.
Hiyo naweza sema mlifanya.
Haya, tuachie hiyo. Swali yangu ilikuwa pale kuhusu Ukristo, kwamba wakati Yesu duniani kulikuwa hakuna kanisa,
Ni wapi hapo? Ya, hamkuwa na kanisa.
hakukuwa na kanisa, kulikuwa na sinagogi.
Kulikuwa na sinagogi na hekalu ambalo lilikuwa kule Yerusalemu.
Kanisa imekuja lini duniani? Kama wakati Yesu duniani hakukuwa na kanisa, mpaka Yesu ameenda mbinguni kanisa hakuna. Kanisa imekuja lini duniani? Sisi Waislamu tunataka tujifunze kwenu, because nyinyi ndio wafuasi wa Yesu na nyinyi ndio Wakristo, sisi hatujui. Kwa hivyo mtufunze, kanisa imekuja na nani na nani akaleta?
Kwanza mbeleni kabisa tunajua sinagogi pia inapatikana kwa maandiko haya ya maandiko ya Agano Jipya ama Injili, ndio unapata jina hilo sinagogi.
Naam.
Kwa maandiko ya kale ni hekalu, walikuwa wanaenda hekaluni Yerusalemu, utaona walikuwa wanasafiri kwenda hekaluni. Lakini ukija kwa maandiko ya Agano Jipya ama ile ambayo mnaita Injili, ndio unapata sinagogi. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kwamba hata hizi sinagogi zilianza baada ya Yesu kuja ama kabla ya Yesu, kidogo kabla ya Yesu.
Hapo nitakusaidia mimi.
Kwa Biblia maandiko ya kale sidhani kuna sinagogi sana.
Mimi nitakusaidia kwa sababu naona hujui, na mimi nilikuwa huko nikahama.
Aje sasa? Niambie.
Wacha nikusaidie kwa niaba ya watu wengine. Naomba unifungulie, chukua simu yako iko naye Shaban.
Patia asome. Fungua kitabu cha Matendo ya